Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment kama unatoka Tanzania, kama unatoka nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hapa nazungumzia moja kati ya ligi pendwa kabisa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Unaweza kuongezea kabisa na Afrika ya Kati kwa sababu ni ligi bora ambayo imekusanya wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika, ukiweza kushuhudia wachezaji kutoka kwenye klabu ya Young African, Azam FC pamoja na Simba Sport Club na timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara zikiweza kuchukua sehemu ya vijana kutoka Afrika na kuweza kuwaleta Tanzania kwa ajili ya kuweza kucheza soka safi, na ndio maana TFF wakaona kwamba ni lazima kuwepo na tuzo za kuweza kuona mchango wa hawa watu na wachezaji wengine wa ndani wakiwemo. Sasa jana kulikuwepo na usiku wa tuzo za TFF ambazo ziliweza kuandaliwa na shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, ambapo kulikuwepo na vipengele tofauti tofauti kama mchezaji bora, kikosi bora, kiungo bora, mfungaji bora pamoja na kipa bora pia alikuwepo, na vilikuwepo vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea pale kwenye ule usiku. Sasa jambo ambalo limekuja kuwashangaza watu wengi ni baada ya nyota wengine kuweza kukosa tuzo. Mfano ni Luis Jose Miquissone kuweza kukosa tuzo ingawa aliweza kuingia kwenye kikosi bora. Mtu mwingine ni Bernard Morrison, unafahamu umahiri wake umachachari aliokuwa nao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, amekuwa ni midomoni mwa wapenzi wa soka. Ilinganishi kwamba ni yeye ni mchezaji wa Simba, lakini mpaka Young African pia wamekuwa akiweza kumzungumzia. Sasa unafahamu kwamba Bernard Morrison pia alikuwepo ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika vipengele tofauti vya kuweza kuwania tuzo, lakini usiku huo aliondoka patupu akiwa yeye mwenyewe kama alivyokuja na suti yake kama unavyoweza kumuona. Sasa Bernard Morrison ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kukosa tuzo na watu wengi kuwa wakimshambulia kwenye mitandao ya kijamii kwamba umaarufu wako uko wapi, mbona tuoni tuzo ambazo umechukua, lakini wenzako wamechukua tuzo. Sasa Bernard Morrison amekuja na majibu kwa ajili ya watu hao. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema Bernard Morrison baada ya kukosa tuzo. Anasema kwamba Bernard Morrison anasema kwamba usiku wa jana watu walipoenda nyumbani na tuzo, mimi nilienda na chupa ya maji ya uhai. Alienda nyumbani kwake na chupa ya maji ya uhai baada ya kukosa tuzo. Nataka niwaambie, kabla ya kuanza kusema, mimi tayari nilishashinda tuzo ya chupi bora ya msimu. Unaona bana, yani kabla hamjazungumza mambo mengi yote, lakini yeye tayari anatoa kitambo alishashinda tuzo yake ya chupi bora. Unafahamu kwamba Bernard Morrison anaweza kuvua bukta yake na kubaki na nguo yake ya ndani kwenye mchezo wa kombe la FA baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kushinda kwa bao 1-0 na Young African kuondoka patupu pale Kigoma. Kwa hiyo akasema kwamba yeye alishashinda tuzo ya chupi bora. Akamaliza kusema kwamba kila mtu aliyeshinda tuzo alistahili, ongera kwa kila mmoja. Unaona bana, Bernard Morrison akamalizia kwa kuandika hivyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani hii ni kitu sawa kwa Bernard Morrison kuweza kuzungumza baada ya kuweza kukosa tuzo kwenye tuzo za TFF kwa usiku wa jana?